Lako lihimidiwe Baba wetu unaye juu mbinguni. Asante kwa umbali umetutoa na kutufikisha katika ibada zetu za leo. Umenipa kibali nisimame mbele ya watumishi wako, mbele ya watoto wako wakubwa kwa wadogo. Ninapoongea pamoja nao, hebu Roho Mtakatifu akaweze kuwa kiongozi, akaweze kunipa yale ambayo tutanena pamoja nao, na utupe masikio ya kiroho ili kwamba neno hili likaweze kupata nafasi katika nafsi zetu, likaweze kutupa hatua moja katika imani zaidi ya jana. Hili ndilo ombi letu, tunaomba kwa Yesu aliye Baba na Mkombozi wetu. Nataka mniruhusu kwa kipindi kifupi niweze kuwaletea presentation fupi. Kichwa chake kinasema Authentic Worship. Authentic Worship. Kwa Kiswahili sijui ni nini. Na kama kuna mwalimu hapa, is there any teacher? Yes, tuko na headmistress hapa, na wewe using'ang'ane because kuna wanafunzi hapa. Madaktari, what is authentic worship? Tunajua tu relationship, si ndio? Hello? What is authentic worship?
Halisi.
Nini halisi?
Ibada halisi.
Ibada halisi. Yaani pastor una kibarua, wewe ung'ang'ane tu useme, these people wamesoma, si kwamba hawajasoma, wanajua chenye nasema. Watasema wewe sumbukana hapo. Sumbukana hapo, but I'm sure next time tukikutana mtakuwa mmechange. Hata mtaki kuchange. Mko comfortable, si ndio? Nataka tuweze kuongelea kuhusu ibada halisi. Salamu zetu katika kambi la mwaka huu, makambi ya mwaka huu ilikuwa sema kwamba I will go maximizing every opportunity, I will go. Kwa hivyo leo hii mpaka tutajisalamia, tutatumia hiyo salamu kusalamiana because ni juma moja tu linakuja mbele yetu, tutakuwa na makambi. Na katikati ya makambi tutakuwa tunasema I will go, I will go, I will go. Kwa sababu gani I will go? Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo tusisome 28, 18, 19 akawatokea wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanya wanafunzi, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi kwa kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yale niliyowaamuru, nami nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Haleluya. So sisi kama wanafunzi wa Yesu tulifanywa na waliotangulia, basi nasi tunakuwa commission kufanya na wengine. Basi tendo la kufanya linaendelea. Kuna mwanafunzi wa KMTC amekuja na rafiki yake mwenye sio Mwadventista, niko na zawadi yake. Simama tu na yeye. Yaani una rafiki ambaye mnasoma naye hapa, but huyo rafiki sio Mwadventista, lakini umemwambia leo hii tuna wageni kanisani, njoo tukashiriki pamoja. Kama yuko naye asimame, niko na zawadi yake. In fact nakutumia 1000 shillings saa hii ya upkeep. Kama yuko simama. So MSDA ni nani na mwenye si MSDA ni nani?
Wa mbele ni SDA.
Yes?
Nani Seventh Day?
Nani msabato? Nani mwenye sio msabato? Tusalimu utuambie unashiriki kanisa gani?
Kwa majina ni Neema Mlongo, kanisa Miracle Bible Fellowship.
Yes. Miracle Revival. Yes. Karibu sana. Immediately after Divine, my sister, meet me outside. Sawa? Asante. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu kamili, ameambia mwenzake twende. Siku mna wanasiasa huku. Si mna wanasiasa huku? Mkisikia Sabula anakuja pale, mnajua anakuja kupeana pesa, si ndio?
Utaacha jirani yako uende kuchukua pesa bila kuambia jirani? Lakini mbona ibada hauambii jirani akuje muabudu na yeye? Because hata wewe mwenyewe una doubt penye unaenda kama kweli ni kweli penye naenda ni ndio mahali penye nafaa nikuwe kweli. So you cannot tell a friend to join you because hata wewe mwenyewe penye unaenda hauko sure nayo. So the challenge, by the way, amewapatia challenge wanafunzi wa KMTC. Hii kanisa inafaa ijazwe na wanafunzi wa KMTC peke yao. Haleluya. Wale ambao wako hapa wa KMTC wa Adventist, hata kama uko watatu, mumetosha kufanya hii shule wanafunzi wengine wakuwe wa Adventist. Haleluya. Mhubiri akisema point unasema amen. Yaani amina inasema na iwe na iwe. Sasa nikisema hii kanisa ilijazwa na wanafunzi, jamani, angalia, mtaki kuwa hivyo. Na ndio sababu katika makambi yetu tunajifunza I will go, I will go, I will go kuanzia siku ya Jumapili mpaka Jumapili ya mwisho wageni watakapokuwa wanatoka. Kwa hiyo uhalisia, ibada ya halisi katika kitabu chetu ambacho tumesoma fungu kuu, kitabu cha Yohana 4:24, unapoanzia 23 inasema kwamba saa ipo nayo yaja ambao waabuduo halisi wa Baba wataabudu katika roho na nini? Katika roho na nini? Naye Baba awatafuta watu kama hao. Haleluya. So wewe kama hauabudu katika roho na kweli, basi Mungu hana haja na wewe. Alafu katika 24 sasa anasema ya kwamba Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na. Nataka tuzungumzie kuhusu roho kidogo, alafu kweli namalizia presentation yangu. Unajua wanaposema kwamba imempasa aabudiwe katika roho na kweli, it means that worshiping sio tu ya kimwili, bali ibada zinaendeshwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine nikiwa Bible study huwa nacheka sana. Unapata Mwadventista ambaye hata hajui roho ni nani na ni anakaa wapi kwa mwili wa mwanadamu. Hata tu mtu amebatizwa, anambia, ndugu yangu, una roho? Yes, niko naye. Anakaa wapi? Si ako tu kwa mwili. Wapi specifically? Juu mwili uko na miguu, kichwa, tumbo, anakaa kwa tumbo. Yaani hatujui na haitusumbui. Kazi ya roho katika ibada. Because ibada zote zinaendeshwa katika roho. Wale ambao wamefundishwa kuhusu mambo na Sabbath School, mtaambiwa kwamba ibada ya Sabbath School inafaa ifunguliwe saa ngapi? Saa ngapi? Saa 2:30 tunaanza uimbaji na maombi ya kipekee ambayo yanaweka msingi katika siku hii saa 3. Na hata kama viti vina watu wawili, kuna imani ambayo inatuambia kwamba malaika wa Mungu wamejaa katika viti vile, wamekuja kutoa ushuhuda ya kwamba ibada ya leo imesimuliwa na watu fulani. Tunaposoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, Biblia hii mwandishi wake ni nani? Ni Roho Mtakatifu, ndiye aliyevuvia walioandika Biblia. Basi sisi tunapoisoma ni sharti tuombe uwepo wa Roho Mtakatifu. Viongozi wetu wanapoendesha ibada sehemu na sehemu nyingine, ni sharti Roho Mtakatifu aweze kuongozana pamoja nao, because ibada ni ya nani? Ni ya nani? Ndiposa anasema Mungu anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli. Nataka niisome, nilikuwa nasema tu kwa kichwa. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya kitu moja tu. Ni gani hiyo? Ni ibada peke yake. Na hiyo ibada imepasa tuifanye katika roho na nini? Ukweli ndani ya kiroho. Wakati fulani Biblia pia inatufundisha kuhusu roho. Tunaambiwa kwamba roho, the Holy Spirit is a comforter and counselor. Kazi yake ni kutufariji na kutuongoza. Wakati fulani tumekuwa katika shida, Roho anakuja kutufariji.
Iwe ni magonjwa, iwe ni matanga, iwe ni changamoto gani, Roho ako pamoja nasi. Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi, is a teacher and a guide. Roho Mtakatifu ni convictor of sin. Anatufanya sisi tuweze kuungama dhambi zetu, anatufanya tuweze kuona kweli hii ni dhambi. Basi baada ya kujua hii ni dhambi, anatufunza jinsi ya kuungama. And by the way, wangapi wanajua kuomba? 1, 2, 3, 4, 5. Hey, si Mungu juu. Yote mimi mwenye nimeinua mkono sijui kuomba. Pastor, unajua kuomba? Hata pastor hajui kuomba. Hatujui kuomba wapendwa, kama si huyo Roho kugeuza maombi yetu ili aweze kupaswa katika macho ya Mungu, hata maombi yetu haingekuwa inapita hii pipe ikienda mahali. Na ndiposa unapoomba unasema kwamba ninaomba kupitia kwa jina la nani? Jina la nani? So jina la Yesu linafanya maombi yanapata kibali mbele ya nani? So hakuna pro wa maombi kama sio Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu pia ni empower, anatuwezesha. I can do all through him who strengthens who? Me. Ninaweza kuyafanya yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Roho Mtakatifu anaendelea akisema kwamba giver of spiritual gift, the Holy Spirit. Bado ni sealer and guarantor, bado ni intercessor katikati yetu na Mungu. So lazima tukaribishe huyu Roho katika ibada zetu, ndiposa ibada zetu ziweze kupata kibali machoni pa Mungu. Mimi huambia watu ya kwamba tuko na dini mbili peke yake ulimwenguni. Tuko na makanisa mawili peke yake ulimwenguni. Kanisa la Mungu na kanisa la nani? Kanisa la Mungu, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utakupatia tabia za kanisa la Mungu. Ufunuo 17 itakupatia tabia za kanisa la Shetani. Hatuna makanisa mengi, haya majina yote mnayosikia yote ni ubatili tu. Makanisa ni mangapi? Lakini kitabu cha Waefeso 5:22 inasema kwamba mume ni kichwa cha mke wake, jinsi tu Kristo ni kichwa cha nini? Cha nini? Kanisa, sio makanisa. So kanisa la Mungu ni moja tu, lakini kanisa la Mungu ni lile ambalo linashika amri za Mungu, ni kanisa ambalo linafuata maagizo ya Mungu, ni kanisa ambalo watumishi wake, washiriki wake wamevunjika na kupondwa pondwa, wako hapa. Wakiambiwa tusimame na wimbo namba 10 wanasimama. Wakiambiwa tuimbe wanafunua vinywa vyao na wanaimba. Wakiambiwa toa sadaka wanatoa. Tunaweza kuwa tunajiita kanisa la Mungu, basi sisi ni kanisa la Shetani. And I'm not afraid to say it here. Show me your friend. Show me your friend. I tell you who you are. So si lazima tuitwe watu wa Shetani. Tabia inaweza kutuweka kuwa watu wa nani? Wa Shetani tu. Pastor, ni wewe uliniambia kuna sermon mtu alihubiri kuhusu confused, lost, but within. Yeah. We can be lost, but just within. Tumepotea, lakini tuko tu ndani. Then why worship? And what is worshiping? Worshiping is an act of praising someone, an act of showing reverence, adoration, devotion to God. And why God? In the book of Psalms, chapter 100, verse 1, that one I'll read. Why God? Mbona tu ni Mungu anafaa kuabudiwa? Mbona Mungu? Mbona sio mtu mwingine yeyote yule? Mbona sio bwana yako? Mbona sio baba yako? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 100 fungu la kwanza, Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, because ni Mungu aliyeumba dunia. So Biblia inasema kwamba tumfanyie Mungu shangwe. Tunaweza fanya shangwe in silence? Inawezekana. Wale ambao mmeenda harusi, tunasikia vigelegele, sio ndo shangwe? Tukiwa shuleni bado tuko na wanafunzi kutoka I think ni Congo, South Africa. South Africa. Because it's an international school, so ina watu kutoka nje ya nchi za Kenya. Wakati mahubiri yanaendelea, unasikia tu mtu anashautia kule, yeah, yeah. So mara ya kwanza nilikuwa nashtuka nikiwa ningali mgeni. Nikagundua kumbe neno limemguza mahali mpaka ana react. Hey, it's not a sin. Kusimama tu hivi useme amina na ukae chini, sio dhambi. Unaonyesha unayemwabudu ni nani. But saizi ulimwengu watu wanaonyesha emotions zao kwa vitu tofauti. Pigiwa tu simu sahii waambiwe umeshinda milioni 1 kutoka Safaricom, ama una shop kwa Naivas, unaambiwa umeshinda milioni 1, utarukaruka juu uanguke chini, ama umepata scholarship utafurahi. Sasa anashangaa nani ashakufa? Ni mzee amekufa, unaenda kweli? Lakini tukikuja mbele ya Mungu tumekauka macho, hatujali na vile tumevaa, hatujali na vile tunajipresent, hatujali vile tunatembea. Nikiwa Pathfinders kulikuwa na leo inasema kwamba walk softly in the sanctuary. Kumbe ninapoingia katika kanisa niko mbele za Mungu, hata kutembea inafaa kukue tofauti. Kanisa za ACK na Catholic na Church of God. Ama weka silent kwa kanisa la Mungu, lazima ukumbushwe, weka simu yako silent. Hata wewe mwenyewe hujui umekaa wapi. That's why uko hivyo. We don't know whom we are worshiping. And that's why we are just the way we are. Mhubiri mmoja aliniambia, you cannot mock God. I thought that mocking God is by abusing his name. Vile Goliath alikuwa akifanya, anatusi Mungu direct. Even mocking God ni kukuja mbele yake na kufanya contrary na vile anataka. Ni neema ya Mungu tu wapendwa inafanya tungali na survive. Kama sio neema tungekuwa hapa sasa hivi. Anasema kwamba mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyeumba na sisi tu watu wake. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa maana kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Haleluya! Hakuna mtu mwingine mwema katika maisha yetu kama si nani? Ipo siku utakuwa kwa kitanda karibu unakata roho, baba yako atakuwa pale, mama yako atakuwa pale, bwana yako atakuwa pale, mke wako atakuwa pale, watoto wenu watakuwa pale, hata na marafiki, lakini hawatakuwa na uwezo wa kukuongezea hata siku moja peke yake, lakini Mungu ana huo uwezo. Haleluya. We reach in a fixed situation whereby ni Mungu na wewe, naye atakutendea kulingana kila ambacho ulikuwa ukimtendea kabla haujafika katika hiyo situation. So wakati unafanyia Mungu mambo mazuri, unaweka bank account yako inazidi kugrow vizuri. Wakati unatoa sadaka, wakati unasaidia maskini, wakati unamuimbia Mungu, wakati unakuja kanisani mapema, unakaa mpaka Bible study inaisha, wakati unafanya kitu ambacho kinamfurahisha Mungu, unaweka bank account yako, na siku moja you will reclaim it back, uambie Mungu, Mungu, remember I did this and this and this. Kuna mtu mmoja alipelekewa ujumbe ya kwamba inafaa akufe atengeneze mambo yake, lakini aliambia Mungu, hapana Mungu, kumbuka nimekufanyia ABCD, naomba tu niongezee. Aliongezewa au kuongezewa? Sasa wewe una shida kwa maisha yako na hata ikusumbui, yaani sometimes haujui kwamba. So we worship because we are worshiping the We are worshiping someone who deserves the praises. I know some of you mnapigia watu magoti in the name of proposing. Una kneel down kwa mwanadamu mwenzako. It is ungodly. Anasema kwamba usiwe na miungu mingine na nani? So ni Mungu pekee yake tunapigia magoti chini, tukisifu na kushukuru jina lake. And that's why kwa SDA pastor hata kwambia I'm the bride, kiss the bridegroom. Mambo kama hiyo hatuna. Kuvalishana pete hatuna. Kupigia mtu magoti kumvalisha pete hakuna. Naongelea truth nikienda kumalizia. Kitabu ni Chronicle. Chronicles kwa Kiswahili ni nini? Mambo ya Nyakati. Basi ukipata unaweza soma nikitafuta. Mambo ya Nyakati 16:29. First Chronicles
16.
16:29.
Give to the Lord the glory due his name.
Give to the Lord the glory due to his name.
Bring an offering
Bring an offering
and come before him.
and come before him.
Oh, worship the Lord in the beauty of holiness.
Yes, let us come and worship our Lord in the beauty of his holiness. Kuna wakati Isaya, katika Isaya 6:8 anasema kwamba unaposoma 6 kuanzia hapo, anaposema kwamba baada ya kifo cha mfalme fulani aliona, alichukuliwa kupitia kwa njozi na akaona kiti cha Mungu na akaona namba ya malaika fulani, na hao malaika walikuwa wanaimba wakisema holy, holy, holy. Mmewahi soma hapo kweli? Mmewahi? Isaya 6:1. Sikutaka tusome. Si tusome basi.
Isaya 6:1 Biblia inasema,
Yes. Inasema
Katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti
yes. Isaya anamuona Mungu mwenyewe akiwa ameketi, though hakumuona live, ni kupitia kwa njozi.
kilicho juu sana, kuinuliwa sana,
Yes, kiti cha Mungu kiko juu na kimeinuliwa sana.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Pindo na mavazi ya Mungu likawa yamejaza hekalu. Msomaji endelea.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Yes. Maserafi ni malaika. So akaona malaika wamesimama na kila malaika alikuwa na mabawa sita sita.
Kwa mawili alifunika uso wake.
Bawa za kwanza mbili zilifunika uso ya malaika. Why? Because hata Mungu hauangalii tu hivi na macho umefungua tu yote hivi. Mungu ni mtakatifu. So malaika wanafunika macho zao na mabawa because Mungu hataki kuangaliwa hivi. Hata wanawake nawaambia, bwana yako si tu akuwekea tu macho kali tu hivi eh.
Amen.
Na pastor hujafika hapo, mbona wewe? Yaani unapata mwanamke amekushikia kiuno, ameweka mkono mbele. Hii ni kama gia sasa. Mwambie nataka useme sasa. Huyo Naomi kwa simu ni nani? Na watoto nao wako tu hapo. Sijakataa kweli Naomi ni mtu, lakini si uniulize kwa njia ya upole ni kuexplainia. Halo? Kuna mtu ameanza kugawa shamba. Mimi sitaki shamba huko KMTC. Kuna mtu anagawa shamba.
Yes.
Natamani kuhubiri kwa Kiingereza. Nitakuleta hapa nihubiri kwa Kiingereza na wewe utafsiri kwa Kiswahili. Endelea msomaji.
Kwa mawili alifunika miguu yake,
Mabawa mengine mawili yalifunika miguu yake.
na kwa mawili aliruka.
Endelea.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa
Wao. Wengine wako hospitalini.
Wengine washapata ajali tunavyozungumza sasa hivi. Wengine washakata roho zao tunavyozungumza. Lakini wewe na kichwa yako ngumu hiyo, bado Mungu amekupenda tu. Ametaka usikie ili ubadilike. Kwa bahati mbaya ama mzuri, akija kabla haujakufa uende mbinguni. Na ukifa kabla hajakuja uende wapi? Mlisikia hapa Kisii, baba alichinja mama mke wake na akatengenezea watoto kitoweo. Mtoto alikuwa anakula mama yao day one, nyama nyama kwa wingi. Maybe mama alikuwa mnene kiasi. So day two nyama na hawaoni mama. Unajua watoto wakufa wakikula nyama hata waweza kuuliza penye mama alienda, sio kweli? Hawajui wanakula mama. Day 3 jirani akakuja kuuliza, na mama yenu alienda wapi? Wakasema hatujui. Na mnaishi tu vizuri, tunakulanga nyama. Baba anakujanga nayo, anatokanga nayo kwa ile room. Ikabidi jirani atafute kujua hiyo room ina nini. Wakapata mama amekula kula tu. Na wakanyamaza, wakamobilize wanakijiji vizuri, wakangoja mzee arudi, aandae nyama nyingine, wakashika, wakachoma yeye, akakufa. Walichukua sheria mkononi. So watoto hao hiyo siku wanaamka asubuhi, wako na baba na wamekuwa wanakula mama na hawajui, lakini jua linatua sasa, hawana mama na hawana. Hata wewe kwako inaweza kufanyika hivyo. Kwani huyo bwana yako anakaanga na Mungu kwa meza moja? Mwenye hawezi kuchinja, hawezi. Wa mama, halo. Huyo mwanaume wako namwamini sana sana sana. Ni neema tu ya Mungu imemfunika, ndiye amekuwa mzuri kwako. Na huyo mwanamke, mzee, huyo mwanamke uko sure hata hawezi kufanyia kitu. Ninaambianga wazee, mama anaamuka usiku mara 10 zaidi ya mwanaume. Mwanaume ukiona ameamuka anaenda kwa haja, si ndio? Lakini mama anamkanga saa nyingine na kuangalia kama hii kitu hii. Ndio unasikianga wazee wanasema kwamba unajua mimi ndio mwenye hii nyumba, mimi ndio kichwa. Kichwa gani? Kichwa yenye mama akiamua tu usiku na ananyonga mara moja. Kwa usingizi umelala, mdomo umepanua frrrr, frrrr. Wewe ni kichwa gani hiyo? Mimi ndio kichwa. Mimi mama naamuka. Anasema na leo sijalala. Mtu ameniamsha usiku sijui mara nne. Hata wewe mtu akilia usikii. Na mlikuwa na iko malazi moja. Ni neema ya Mungu imetufunika wapendwa, ili kwamba tusiweze kuwa exposed kwa ile ambayo inafanyika kule nje. Kwa hivyo tunapokuja kanisani, ombi la kwanza ni ombi la kushukuru, kuambia Mungu asante kwa ile ambayo umetufanyia, asante kwa ile ambayo umenifanyia. Nilikuomba mume, ulinipa na watoto. Nilikuomba mke, ulinipa na watoto. Leo hii wewe ni mwanafunzi katika shule hii, kuna wenzako uliingia nao primary, mkaanza kusoma pamoja, wengine walikufa, wengine walikosa kufika hapa kwa sababu ya karo. Wewe ni special sana, sio? Ndiposa leo uko hapa unaitwa daktari. Uko very special. Lazima uambie Mungu asante. Tumekuwa na mazoea ya kuambia Mungu asante mikono mitupu. Hadi siku ya kuombea wanafunzi wakienda kufanya mtihani, tunaleta kanisani wanaombewa mikono mitupu. Hata tu yai peke yake, yai ya shilingi 15 huwezi pea mtoto aende aombewe nayo. Na Malaki, Mungu anasema katika Malaki 3:10 ya kwamba leteni zaka kamilifu na sadaka, ili kwamba chakula kiwe wapi? Kingi katika nyumba ya nani? Chakula kikiwa kingi katika nyumba ya Mungu, hakuna siku elda ama mchungaji atasimama hapa na aseme kwamba tutakuwa na mgeni anakuja, na huyu mgeni lunch yake anakula nini? Alafu unaona tu mtu anabeba mkono. Anasema niandike mchele ya kuota. Si ungenyamaza tu sasa, shua. Mchele ya kuota. Kwani mgeni anakula peke yake? Si hata wewe utakula. Alafu mnachangia mgeni mmoja 30 minutes. Kama ni wa wiki la maombi, atalala wapi huyu mgeni? Mnaanza kuulizana kwa sababu nyinyi pia hamna pa kulala, mnalala juu ya miti. Sasa mnashangaa atalala wapi? Alafu mama mmoja anasema atalala kwangu, lakini mjipange chakula na malazi. Mimi niko na room. Alafu na atakula wapi Sunday breakfast?
Jamani, muda sio wetu, atakula wapi Sunday breakfast? Mama Namisi akule kwa nitakuwa nimeenda shamba. Tupite hapo, okay, turuke Sunday breakfast kwanza. Tuende kwa Sunday lunch. Hata hii mambo inafanyikanga kwetu peke yake ama hata iko mpaka huku?